Sifa. Hey, tulisema ya kwamba kama wewe unaweza amuka mapema ukaenda kanisani mapema, wewe unajua Mungu, unajua ni nini unaenda kutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kama hauwezi mlinganisha na kazi yako, kwa sababu sioni mtu ameajiriwa ambaye huendanga kazi saa 5. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaweza pea Mungu kipao mbele, jina la Bwana lipewe sifa. You feel like me, I will wake up very early, then mimi nikimbie kanisani. Huenda wengine wamesimamisha mambo zao, mimi nitasimamisha kila kitu changu, mimi niende kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. With faith it happens. With faith. Bwana Yesu apewe sifa. If there is something that you miss, if there is something that you are praying for, add your weight in your faith. Bwana Yesu apewe sifa. And one day God will make you smile. Let me tell you, God will make you smile. Bwana Yesu apewe sifa. Do you know why I'm smiling today? You don't know. Smile together with me, then I'll tell you. Bwana Yesu apewe sifa. Do you know the starting of this month, it was date 8. The sermon was, there is somebody, kuna mtu ambaye anabeba ujauzito. We were in Limuru that day. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia ya kwamba kuna mtu na ambaye amebeba ujauzito. And I told you that this month is our birthday month. Yes, Lighthouse people. Now mimi nimesimama hapa with the testimonies that God has done. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the living God. Mungu amefanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ngai nĩekĩte, Ngai nĩatũmĩte mũndũ aciare kĩndũ ndĩratũire ndĩrirĩirie ngakĩkenerera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Ngai nĩatũmĩte kanitha ũyũ ũciare. Praise the name of the living God. In this month, do you know what has happened? Let me tell you, maybe you don't know. In this church, in this month, mwezi huu wa 8, tulizaa kanisa ya Limuru. That is